Okay, please let's pray. Our loving, eternal, gracious Father who art in heaven, Lord, we thank you for blessing this good and blessed morning. Lord, we thank you for your faithfulness upon our lives. We thank you for taking care of us. For those who are not well, we pray the Lord may continue to be with them, grant them even good health and strength that we may continue to persevere on even in the area of studies. As we are looking forward to end our semester, we pray the Lord may continue to bless the students. We want to turn on the study of the Westminster Confession of Faith. We are praying for this course that may be very beneficial, not only for the students here, but for those who are viewing this kind of lessons, that also they may be benefited also. Again, we commit this time unto your hands. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen.
Okay, tuendelee na tuko sura ya ngapi? Sura ya 17. Hata kama sio 17, tunaanzia hapo 17. Na kabla sijasoma sura ya 17, sura ya 17 naomba tuanze na vifungu vya Biblia viwili ambavyo nitavisoma kwanza. Sura ya 17 ni ukurasa wa 30 wa notes zako. Lakini fungua Injili ya Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana, sura ile ya 10 mstari wa 27 mpaka 29. Injili ya Yohana sura ile ya 10 mstari wa 27 mpaka mstari wa 29. Mstari ambao nisome kwanza, alafu tutasoma kifungu kingine. Yohana 10:27. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Tuache mahali hapo, tusome tena kifungu kingine cha Warumi mlango wa 8. Warumi mlango wa 8 mstari wa 30 mpaka 39. Warumi mlango wa 8 mstari wa 30 mpaka 39. Naomba nisome tena mistari hiyo. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Na ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini mstari wa 37, lakini katika mambo hayo yote tutashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana tumekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa lugha rahisi ni kwamba unapokuwa umeokoka, unapokuwa umehesabiwa haki, unapokuwa umefanywa mwanafamilia wa familia ya Mungu, hakuna mtu ambaye anaweza kututoa katika ile familia ya Yesu Kristo. Niulize swali. Hili swali nilikutana nalo wiki iliyopita na ni kati ya mjadala ambao nimekuwa nao, na katika kujadili Ilitokea kwanza nimesoma kifungu hiki cha uvumilivu wa watakatifu au kutunzwa au kuhifadhiwa kwa watakatifu. Nikaenda kukutana na mtu ambaye pia naye anafundisha kwamba watakatifu hawawezi kuhifadhiwa. Labda niulize swali. Unaweza kuwa umeokoka leo alafu kesho ukawa hujaokoka? Nielezee. Eh? Hapana kubwa. Unaweza kuwa umeokoka leo alafu kesho hujaokoka. Labda nitoe mfano. Sababu huyo mwalimu alikuwa anafundisha, baada ya kuongea naye aliniuliza swali, labda mimi niwaulize swali. Sababu yeye alisema unaweza ukawa umeokoka au ukaanguka katika neema ya wokovu, na akasema, akatoa mifano miwili, na akatoa mfano wa kwanza akasema Daudi alianguka kwenye neema ya wokovu, kwa hiyo alianguka. Na akatoa mfano mwingine akasema Petro pia alianguka. Utaelezeaje? Mwanafunzi wa BCA huyo ni mtu alikuwa anafundisha, ni mtu ambaye ana PhD na anafundisha hivyo. Sasa sijajua mwanafunzi wa BCA ambaye ana cheti anakufundishaje kuhusu Daudi kuanguka na Petro kumkana Yesu Kristo kwamba walianguka kwenye neema ya wokovu. Nataka nisikilize jibu au mawazo ya mwanafunzi wa BCA tofauti na huyo PhD holder ambaye nilibishana naye alafu nikamwambia nenda njia zako na mimi niende njia zangu, sababu tutaelewana mpaka kesho jioni. Ale Daudi alianguka, aliacha wokovu, sio? Si alifanya dhambi na nani? Na Bathsheba. Kwa hiyo alianguka. Kwa hiyo unaweza kupoteza wokovu, alipoteza wokovu. Tusikariri sawa Justin? Unasemaje?
Mchungaji, Daudi alianguka bila kupoteza wokovu. Hakupoteza wokovu. Alifanya dhambi kwa sababu sinful nature ipo ndani ya mwanadamu. Lakini wokovu haupotei. Once umeokoka, forever saved. Kwa hiyo na ukiona mtu ambaye ameokoka akifanya dhambi hawezi kuzoelea kwenye dhambi. Kwa ndio maana Daudi tunaona kuna mahali akaja akarudi akatubu na kuendelea tena na ile dhambi. Kwa sababu gani? Aliokoka.
Kuna neno ambalo mwalimu alikuwa analitumia la Kiingereza ambalo nafikiri ukitafsiri vibaya kuanguka kupo, kwa sababu kuanguka kwenye madhambi kupo, lakini alikuwa anasema falling away from the faith. Hiyo tafsiri inaweza ikamaanisha kuanguka kwenye kutenda dhambi.
Hapana.
Hapo ni kupoteza wokovu. And falling away from the faith maana yake mtu amekuwa anasema kwamba Paulo, nani, Petro alipomkana Yesu Kristo ni kama aliikana imani, alianguka kwenye imani akaacha imani. Kwa hiyo maana alikuwa sio, aliuacha wokovu. Daudi pia alipofanya dhambi anasema kwamba he fell away from the faith. Sasa kitu ambacho ni makosa makubwa kusema vile, tunachosema tunaamini kabisa kwamba ndio kwa pamoja na kwamba Daudi alifanya dhambi, alimkosea Mungu, pamoja na kwamba hata Sulemani au Solomoni mwenyewe alifanya dhambi alipooa wanawake wengi na wakabadilisha moyo wake, wakauvuta moyo wake ukaenda katika miungu, lakini bado hakupoteza ile asili kwamba alikuwa ameitwa na Mungu mwenyewe. Kwa lugha rahisi ni kwamba katika kifungu cha kwanza tunaambiwa wale ambao Mungu amewakubali katika mpendo wake ambaye ni Yesu Kristo, wale walioitwa na kutakaswa na Roho wake, na wale ambao ni wameokoka, wale ambao wamefanywa wana na wakakubalika katika familia, hawawezi kabisa au hatimaye kuanguka katika hali ya neema. This is what we call falling away from grace. Hawezi kabisa kuanguka katika hali ya neema, lakini hakika watadumu humu hadi mwisho na kufikia wokovu wa milele. Hakika watadumu na hata kufikia wokovu wa milele. Wafilipi, of course kifungu nimeshakisoma hicho kimoja cha Yohana mlango wa 10, sifungue kwanza. Yohana mlango wa 10 anatumia maneno mazuri sana mahali pale. Yohana mlango wa 10 mstari wa 28, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Na neno kupokonya ambalo limetumika katika Yohana ni neno ambalo naweza nikatumia mfano mrahisi sana.
Nikiwa nimeshika kalamu kama hii, nimwambie mtoto aitoe mahali hapa, sababu tukilinganisha ukuu wa Mungu na mwanadamu au mtu ambaye, yani Mungu ambaye ni mwenye nguvu zote na mwanadamu au mtu yeyote, hata shetani mwenyewe ambaye ni kiumbe, ukimwambia kwamba Mungu amenishika alafu hawezi kunipokonya, hawezi. Hiyo ndio picha ambayo tunaipata kwamba hawezi kupokonya. Shika kitu ambacho umekishika, alafu mwambie mtu hebu toa, nitolee, toe kitu ambacho nimekishika. Anajaribu kutoa, lakini anaweza akajitahidi, lakini hataweza. Kwa hiyo mara nyingi sana shetani anajaribu kufanya kila mbinu kuweza kutuondoa katika familia ya Mungu, lakini kwa sababu Mungu aliyetuita akatukubali na akatutakasa akatuingiza katika familia yake, ni Mungu mwaminifu sana na ni mwenye nguvu sana. Hakuna mtu ambaye anaweza kututoa. Akarudia tena mstari wa 29 kama kuweka mkazo, Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote. Kwa hiyo tunazungumzia nguvu na mamlaka ya Mungu, ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Kwa lugha rahisi kwamba tumehifadhiwa salama, wale ambao wameokoka wamehifadhiwa salama katika mkono wa Mungu, katika mkono wa Yesu Kristo. Hakuna jinsi ambavyo tunaweza tukaanguka. Swali la kujiuliza ni kwamba unalo hilo hakikisho? Tunaenda katika somo linalofuata kujua kwamba unalo hakikisho. Ndio jambo la msingi. Wakati mwingine, kwa sababu mwalimu tulipokuwa tunaongea naye, ilifika mahali akaleta hoja nyingine kwamba njia hii ya kufundisha hakika kwamba umeokoka, umeshaokoka, inafanya tunatengeneza njia ya kwenda mbinguni na watu ama watu wenye dhambi. Yaani kwa maana nyingine akasema kwamba yaani watu wanaenda mbinguni katika maisha yao ya dhambi dhambi tu, kwa sababu wanajua kwamba nimeshaokoka, nimeshaokoka. Na maisha ambayo ni ya dhambi, kwa sababu nimehifadhiwa, nimeshikwa na Mungu, kwa hiyo sitaanguka. Hatujaitwa kuishi maisha ambayo ni ya dhambi kwa sababu eti Mungu amenishikilia. Mungu hawezi kushikilia katika maisha ya dhambi. Na ndio maana hata Daudi alipomkosea Mungu alipoteza furaha ya wokovu. Alilia, Petro alilia, alijuta, akajua kwamba kwa kweli nimemkosea Mungu, lazima nitengeneze na yeye. Na ndio jinsi alivyo yule ambaye ni mwana wa Mungu wa ukweli, yule ambaye ameokoka kweli. Mwana mpotevu, habari ya mwana mpotevu katika Injili ya Luka ni mfano wa mwana ambaye alipotea, lakini hata kama alipotea alikaa huko, akazunguka, akatumia mali kwa anasa, na ndio jinsi ambavyo walivyo wengi ambao wameokoka hata siku ya leo. Unaweza ukaanguka, lakini mwisho wa siku alisema narudi kwa Baba, anarudi kwa Baba, anarudi kwa Baba, bado Baba yuko pale pale. Yule ambaye ni mwana katika familia, hakuna jinsi ambavyo anaweza kutoka katika familia. Nikampa mwalimu mfano mzuri ambao pia nawapaga hata darasa mara nyingi. Nina watoto wangu, hakuna jinsi siku ambayo yule mtoto anaweza kusema kwamba sio mtoto wangu. Ndiyo, inawezekana akawa ni mkorofi sana, anaweza akawa ni mbaya, anaweza akapotea akaenda kufanya mambo ya kiuni huko nje mbali kabisa, hata akaacha ile heshima kwamba ni mtoto mchungaji, akafanya mambo yote ambayo ni ya very wicked. Na hata wakati mwingine unatamani useme kwamba huyo sio mtoto wangu, lakini mwisho wa siku ataacha kuwa mtoto wako. Hapana, bado tu ni mtoto. Kwa hiyo ndio mfano mzuri tunatumia kuelezea wale ambao Mungu amewakubali katika mtendo wake. Tunasema kwamba ni adoption. Katika Wafilipi mlango wa kwanza tena mstari wa 6 tunapata habari inayofanana na hiyo kwamba Wafilipi ni mstari ambao tumesoma mara nyingine sana, na lakini pia ni mstari ambao tusipokuwa makini huwa unatumika vibaya. Wafilipi mlango ule wa kwanza mstari wa 6, nami niliaminilo hili ndilo hili ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Kazi njema imeanza ndani yako ya kumwamini Yesu Kristo. Hakikisha kwamba Mungu aliye mwaminifu, aliyeanza, sababu sio umeanza wewe mwenyewe, ni Mungu ambaye mwaminifu ndio ameanza kuleta hiyo neema ya wokovu ndani yako, na hata ukasema nimemwamini, nimemjua Yesu Kristo, lakini na kwa hiyo ataikamilisha. Hawezi kufika mahali ashindwe.
Akishindwa maana yake huyu sio Mungu mwenye nguvu yote. Mungu wetu ni mkuu sana, akianza jambo analikamilisha. Hii mstari mara nyingine, naomba sana niwaombe wanafunzi sasa wa chuo cha Biblia, tafadhali mstari usije mkauchukulia vibaya. Wakati mwingine mnavyowatia watu moyo na mnatia moyo, labda unaambia kwamba mtu ameanza kazi njema, labda ameanza duka, ameanza biashara, ameanza nini, kwa hiyo atamaliza. Kazi njema iliyoanzishwa kwa nini? Ni mpango wa Mungu wa wokovu katika maisha ya mwanadamu. Hakika Mungu aliye mwaminifu atakamilisha. Na tunaambiwa kwamba kifungu cha pili tunaambiwa ustahimilivu huu wa watakatifu au kuvumilia huku kwa watakatifu, hiyo ambayo tunaita perseverance au preservation, kwamba watakatifu wanahifadhiwa katika upendo wa Mungu. Ustahimilivu huu wa watakatifu hautegemei hiari yao wenyewe, bali ni juu ya kutoweza kubadilika kwa amri ya uchaguzi. Kwa lugha rahisi, anayeamua mpango wa Mungu wa kuhifadhi si kwa sababu mimi nataka niwe Mkristo, nataka niwe mwanafunzi wa Yesu. Si katika hiari ya mwanadamu mwenyewe kwamba nataka usitaki. Na ukisema nataka sitaki, tunakuja kwenye kosa jingine ambalo pia tulipambana nalo last week, tulipambana nalo wiki iliyopita katika semina ambayo tulikuwa nayo, na hiyo ni katika somo ambalo linaitwa irresistible grace, na katika kwamba neema isiyozuilika. Unajua kuna watu wanaamini mafundisho mengine ambayo ukiangalia unaweza ukachanganyikiwa. Sema kwamba mwanadamu anaweza akahiari kuokoka, anaweza kuhiari kutokuokoka, anaweza kuhiari kuacha dhambi, anaweza kuhiari kufanya dhambi. Kwa hiyo ina maana kwamba sawa, kuna uhiari ambao tumepewa, lakini tunapozungumzia habari ya uzima milele bado tunazungumzia kwamba ni kazi ya Mungu ambayo inatenda. Kwa hiyo mpango wa Mungu wa uchaguzi lazima uendelee kusimama na ni mpango ambao haubadiliki. Sababu Mungu alivyoamua ameshaamua. Kuna mtu aliuliza swali juzi kwamba je, Mungu anaweza kujuta? Mungu hajuti. Mpango wa Mungu wa uchaguzi ni wa milele, na amri ya Mungu ambayo ameiweka inabubujika kutoka katika upendo wa Baba mwenyewe ulio huru na usiobadilika juu ya ufanisi wa wema na maombezi ya Yesu Kristo mwenyewe, kudumu kwa Roho na uzao wa Mungu ndani yao, na asili ya agano la neema kutoka kwa yote yanayotokea, pia uhakika wa kutokosea kwake. Naomba some mistari michache Biblia kwa ajili ya kusupport au kuunga mkono kitu ambacho mwandishi amezungumzia mahali pale kwamba inatokana ili kusudio la Mungu la milele ni kusudio ambalo haliwezi kubadilika. Na kwa nini haliwezi kubadilika? Katika kitabu cha Timotheo wa pili, nimesema Timotheo wa pili, Yeremia 31, sasa leo Yeremia 31 mstari wa 3. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Naomba nianzie mstari wa kwanza. Wakati huo asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, nao watakuwa watu wangu. Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani, yaani Israeli, hapo walipokwenda kumstarehesha, nilipokwenda kumstarehesha. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimevutwa kwa fadhili zangu. Lakini pia akaendelea kuzungumzia tena katika Warumi, tumeshasoma mahali pale na basi tarudia tena. Lakini yote na Warumi mlango wa 8 mstari wa 33 na 39, ndio kifungu ambacho tulianza nacho pale mwanzoni. Vyote vinazungumzia jinsi ambavyo Mungu wetu mwaminifu anaendelea kutuhifadhi au kuhifadhi katika upendo wake yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe alituchagua na katika kuchagua hataweza kututupa kamwe. Yohana mlango wa 17 mstari wa 11. Tuache hiyo Warumi, tuende katika Yohana. Yohana mlango wa 17, Injili ya Yohana sura ya 17, soma mistari miwili pale, mstari wa 11 na mstari wa 24. 11 Biblia inasema hivi: Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Kwa hiyo ni amri ya Mungu kwamba endelee kuwaombea, kuendelea kutuombea, kutuhifadhi na kuhifadhiwa huko kutokana na sisi wenyewe, ila ni mpango wa Mungu mwenyewe ambaye Mungu mwenyewe ameandaa kupitia maombezi ya Yesu Kristo pia, ili kwamba apate kutuombea tupate kuendelea kusimama. Tuko mahali hapo sababu tunaye mwombezi. Na huyo mwombezi anaendelea kutuombea daima kwa Baba. Na huyo sio mwingine ni Yesu Kristo ambaye yuko mkono wa kuume akiendelea kutuombea na kutufanyia kila aina ya upatanishi. Ni wakili aliye mwaminifu. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine unapotembea ukienda mahali unafanya dhambi, fanya jambo ambalo unaonekana kama umemkosea Mungu, sawa unamkosea Mungu, lakini pamoja na hivyo shetani anaendelea kushtaki. Unaona yule mtoto ambao unasema ni mtoto wako amekosea, ameiba, amedanganya, amefanya jambo baya. Na tunapotubu tunasema kwamba tunaye wakili mwaminifu. Na hiyo wakili mwaminifu sio mwingine ni Yesu Kristo. Anatusamehe na kutusafisha kila aina ya udhalimu pale tu ambapo tunakuja mbele zake na kutubu katika toba ya kweli. Hii ni agano la neema ambalo ni agano la neema, ni agano la milele, agano lisilobadilika. Na akasema tena katika Yeremia mlango wa 32, ni agano lisilobadilika, everlasting. Agano ambalo Mungu ameingia nasi ni agano ambalo ndio asili, kwa sababu kama agano linabadilika, basi hata kule kuhifadhiwa kwetu kutakuwa kunabadilika badilika. Ni agano ambalo halibadiliki, agano asili ya agano la neema. Katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 32 mstari wa 40 peke yake, nasoma tu haraka haraka mahali pale, tuende kwa Biblia inasema, nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache. Huyo anayesema ni Mungu. Na kama Mungu amesema, mwanadamu ni nani wa kubadilisha? Yeye ameweka agano, na akaweka agano kwamba atakuwa katikati yetu, na ili kwamba na sisi pia tusimwache. Kwa lugha rahisi ni kwamba hakuna jinsi ambavyo tunaweza tukaondoka katika mikono salama ya Mungu. Juu wale ambao wameitwa katika mpendo wake, Mungu hatatuacha na sisi pia hatutamwacha, kwa sababu yeye ndiye ambaye anatuhifadhi. Pamoja na hayo, tukubali kabisa kwamba namba tatu, pamoja na hivyo, ijapokuwa hivyo, kwa njia ya majaribu ya shetani na dunia, kuenea kwa uharibifu kubaki ndani yetu sisi. Sababu tunaposema tumeokoka, si kwamba tumekuwa kama malaika, sio kwamba tumekuwa sinless perfect, sio kwamba tumekuwa hatuna waa lolote. Ile asili ya dhambi bado iko ndani ya mwanadamu. Pamoja na kwamba ndio majaribu na uharibifu bado umebaki ndani yao au ndani yetu, na kupuuzwa kwa njia ya kuwahifadhi, kutumbukia katika dhambi mbaya sana. Wakati ambapo unaweza kuwa katika dhambi mpaka ujiulize, mtu ameokoka kweli huyu? Unajua kweli mtu ameokoka huyu kabisa? Inawezekana mtu ameokoka. Tumezungumzia mfano mzuri wa Petro katika Mathayo, kusoma kitabu cha Injili ya Mathayo. Hii ni habari ambayo tunaifahamu mara nyingi sana, lakini imeandikwa mahali pale, na kama ni vizuri pia tukafungua tu, lakini kwa sababu tunaifahamu vizuri, lakini fungua tu Injili ya Mathayo mlango 26. Unajua jinsi ambavyo jambo lilivyotokea kwa Petro. Sio jambo rahisi. Hebu fikiri mtu ambaye umekaa ni mwanafunzi mzuri wa Yesu Kristo, umetegemea mambo mazuri yote kutoka kwa Yesu Kristo, umepokea faida zote zile nzuri kutoka kwa Yesu Kristo, umekuwa mwanafunzi wake na hakika umejibu mazuri, mambo mazuri, na hata ukatoa ukiri ambao ulisema kwamba ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wakati mwingine ukasema kwamba twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Kwa lugha rahisi, umekubali kwamba mimi nafuata Yesu Kristo, lakini huyo ni mtu ambaye amelindwa. Lakini nafika mahali kwa sababu ya majaribu ya shetani, kwa sababu ya madhaifu yaliyoko ndani yetu, Kwa sababu ya hali ya kubadilika iliyoko katika asili ya mwanadamu, sio asili ya Mungu. Asili ya Mungu inabakia pale pale, lakini kwa mwanadamu kunakuwa na hiyo asili ya kubadilika. Tunaambiwa katika mstari wa tuna mistari michache mahali pale, katika mstari wa 70, mstari wa 70 akatuambia hivi, akakana, tuanze mstari wa 69. Na Petro alikuwa ameketi nje behewani, kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya, ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya. Kama ndio kwa rahisi asemaje? Ndio, nilikuwa na Bwana, ndio Yesu ni mwokozi wangu. Tunategemea iwe jibu la namna hiyo. Na anayejibu ni Petro ambaye tunategemea kwamba ameshajibu maswali mazuri sana ya kuhusu uhusiano wake na Yesu Kristo, lakini nafika mahali hapa kwa ajili ya udhaifu ambao bado uko ndani yetu. Niseme kwamba hakuna mtu ambaye hawezi kusema kwamba yeye anakinga, kwamba ninakinga kwamba siwezi kumkosea Mungu. Yaani huwezi kujipiga kifua useme kwamba ninakinga kwamba ninaweza nikaishi maisha ya ukamilifu katika mwili huu tulioishi nao wa damu na nyama, mwili huu tulionao sasa hivi, kuanguka kupo. Na ndio maana kuna tofauti kubwa ya kuanguka na kuikana imani. Petro anasema akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Tunaambiwa naye alipotoka nje katika ukumbini, mwanamke mwingine alipomwona akamwambia watu waliokuwa pamoja huko, huyu alikuwa pamoja na Yesu wa Nazareti. Akakana tena kwa kiapo. Wow. Anasema kabisa hata sijui, kama ni kwamba kuna maneno mengine kwa hapa, yapo kwa kiapo, simjui mtu huyu. Unafikiri nini inaendelea mahali hapa? Mtu ambaye amesema kwamba huyu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na akasema wewe Petro, sio mwenyewe umejibu, ila ni Mungu aliyeko ndani yako ndio amekufunulia na akakwambia kwa maneno haya ambayo umeyasema nitalijenga kanisa. Kwa hiyo kanisa lijengwa katika Petro, lakini kanisa limejengwa katika ukiri ambao Petro aliufanya ambao haikuwahi kutokea, ni kwa sababu Mungu mwenyewe alifunulia. Sasa ndio hapa anasema kwamba simjui mtu huyu, anamkana kabisa. Sio kwamba alikana kwa kiapo tu mahali hapo, lakini bado tunaendelea kusema punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wao kwako wakutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa kusema, sijui mtu huyu, sijui mtu huyu, sijui mtu huyu. Alikuwa anafanana na Yesu Kristo, alikuwa ameubeba ushuhuda wa Yesu Kristo, alikuwa amebeba alama zote za Yesu Kristo, lakini kutokana na majaribu ya shetani, kutokana na kuenea kwa uharibifu ulio ndani yetu, kutokana na kutumbukia katika, tunaweza kutumbukia katika dhambi, hata na wewe pia, hata mimi pia. Ni jambo ambalo tusema kwamba hakuna mtu mwenye kinga, kwamba huwezi kusema kwamba mimi kama mimi nimekuwa mchungaji kwa miaka mingi, kwa hiyo siwezi kumkosea Mungu. Lakini ni vyema sana wakati zote tutambue kwamba tunaishi katika maisha ya toba na kujua kwamba ni jinsi gani ambavyo yatupasa kumrejea Mungu pale ambapo tunakosea. Mstari wa 75 amaliza, Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilosema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Majonzi aliyolia nayo mahali hapa si majonzi kama aliyokuwa nayo, sio kama ya Yuda Iskariote. Haya ni majonzi ambayo yalimpelekea kwenye toba. Ni kama vile anatuambia Biblia inashika kutuambia kwamba Petro akatoka nje akatubu na akaomba Mungu nisamehe, Yesu nisamehe. Nilisema kwamba sitakukana, nilisema kwamba sitakuacha, nilisema nitakuwa pamoja nawe hata mahali popote, lakini nilikuwa nimejiona kwamba kumbe si, nilikuwa nimejipa ujasiri ambao sistahili. Akalia na akamuomba Mungu akamsamehe. Na sio hivyo tu, lakini pia inawezekana pia katika hali ya namna hiyo kaendelea kwa muda. Katika Zaburi ya 51, sio kwamba katika Zaburi ya 51 sio tu Petro peke yake, lakini pia Daudi Kuelezea sana pia Daudi tumeshazungumzia pale mwanzoni. Pia Daudi na yeye aliingia katika hali ya namna hiyo. Na katika Daudi katika Zaburi ile ya 51, kwa hiyo Biblia zetu inawezekana hazina vichwa ninavyotaka, lakini katika Biblia Zaburi ya 51 pale juu yake kichwa chake kimeandika maneno hayo, niumbie moyo mpya, na ambayo ni maombi ya kutakaswa kutokana na Daudi kukemewa na Nathan. Yaani hiyo Zaburi ya 51 ukitafuta ukitaka kuweka heading kichwa cha hiyo Zaburi, Biblia zingine zina vichwa, sijajua kwa kwa ina kichwa, lakini ukitafuta kichwa cha au jinsi ambavyo yaani Zaburi ya 51 inazungumzia nini? Inazungumzia kwamba uhitaji wa kuumbiwa moyo mpya na ni maombi ya kutaka kutakaswa. Haya maombi ya kutaka kutakaswa yameelezewa namna gani? Mstari wa 4, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane ya kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Akaomba unioshe kabisa na uovu wangu, nitakase dhambi yangu. Nimejua makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Mara ngapi ambapo tunaweza tukaomba maombi kama haya ya Daudi? Ndiyo, Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa katika moyo wa Mungu. Ni mtu ambaye daima alichokuwa anajaribu kukifanya ni kujenga uhusiano wake mzuri na Mungu. Na ni kweli alipojua kwamba amemkosea Mungu, alijua ni jinsi gani ambavyo pia anatakiwa arudi mapema kwa ajili ya kujenga uhusiano. Alijua kabisa kwamba ile furaha ya wokovu, ule ushirika, yale mahusiano ya kumwita Mungu Baba yalikuwa yamevunjika. Na anasema, naomba sasa, nimejua hilo, nirejeshee furaha ya wokovu. Swali ambalo linakuja kwetu mara nyingi ni mara ngapi ambapo tunatambua kwamba tumemkosea Mungu? Na unapotambua kwamba umemkosea Mungu, sisi kama wanadamu ambao tuna hii asili ya dhambi ndani yetu, ni mara ngapi kwamba tunazungumziwa na Roho ya Mungu ndani yetu kwamba Mungu, nimekutenda dhambi na ninastahili upate kunirehemu, unirejeshee furaha. Nilizungumza nikasema mojawapo ya indicator nzuri au indicator au kielelezo au ishara nzuri ya kumwonyesha mtu ambaye anaishi katika mapenzi ya Mungu ni pale ambapo unatenda dhambi na unapata huzuni ambayo inakufanya hata wakati mwingine unaumia. Kwa hiyo mtu anatenda dhambi anaumia mpaka inafika mahali ambapo hata ukiambiwa usimame mbele ya watu unasema kwamba siwezi. Na experience kidogo ya mambo fulani fulani ambayo napenda tushirikiane kidogo. Ningependa kwamba ingekuwa nje ya somo, lakini ni sehemu ya somo pia. Unajua mimi nasemaga kwamba siku za leo watu wamezoea dhambi. Na niuliza kwa nini mchungaji anasema, kwa nini mwalimu anasema hivyo? Naweza kusema kwamba kizazi tunachoishi ni kizazi ambacho kimezoea dhambi. Yaani mtu anaweza tu akatenda dhambi na akaenda tu kule kanisani, akaimba nyimbo za sifa, akaomba, hata saa ingine hata akahubiri. Yaani saa ingine unahubiri, umekaa mahali unasema neno la Mungu, lakini ndani yako una dhambi nzito hata hujajutia, hata hujatubu. Mimi nasema zamani wakati babu zetu, baba zetu na babu zenu walikuwa ni waoga. Ndio maana saa nyingine alikuwa kabisa labda kama ni wakati wa kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, akijua ana dhambi au ana jambo fulani amelifanya, unaona tu mtu ashiriki au anatoka tu nje anaenda. Of course si moyo watu fanya hivyo, si encourage, si watu wasishiriki meza ya Bwana, ndio na encourage kwamba watu watubu. Lakini mara nyingi unakuta watu walikuwa wanatambua makosa yao. Siku za leo watu wanashiriki tu, hata kama una dhambi, hata kama unajua kabisa kwamba nimefanya jambo chafu, hata sijajijutia mbele za Mungu, lakini unaona kwamba yaani kama vile ile dhambi ile imefungwa. Nikasema indicator nzuri ya kujua uhusiano wako na Mungu ni pale ambapo unamkosea Mungu, unahuzunika ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kuhuzunika haimaanishi kwamba sasa ujitenge na wengine, Kila unapohuzunika ni kulia kama Daudi, kulia kama Petro mara moja. Ee Mungu, nirejeshee furaha ya wokovu. Nimejuta ile njia ambayo nimepita jana, kile kitu ambacho nimekifanya, ile hali ambayo nimeifikiria ilikuwa ni chukizo mbele zako. Mungu, naomba unisamehe. Mungu, naomba unirehemu. Mungu ni mwaminifu, mwenye haki kutusamehe na kutusafisha na kila aina ya udhalimu. Kama kweli tumeokoka, Mungu wetu ni mwaminifu kuturejeshea tena furaha ya wokovu. Na tunaambiwa kwamba bali hapo, na tunaambiwa kwamba ni kweli pamoja na hali hiyo basi, pamoja na hali itakayoendelea katika hali itakayoendelea mahali pale, watadumu na watapata ghadhabu ya Mungu na kuhuzunishwa Roho Mtakatifu wake, kufikia wakati mwingine kunyimwa furaha ya neema, wakati mwingine na huzuni. Sababu tukitenda dhambi tunamhuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye yuko ndani yetu, ambaye ametutia muhuri. Aliyeko ndani yetu ni mtakatifu, na kwa sababu aliyeko ndani yetu ni mtakatifu, unapotenda dhambi maana yake ni kwamba unafungulia kuhuzunisha kile ambacho ni kitakatifu. Ni kama vile kuweka doa mahali ambapo ni pasafi. Sasa Roho aliye ndani yetu ni mtakatifu, Roho wa Mungu ambaye ametutia muhuri mtakatifu, unapotenda dhambi unamhuzunisha. Kwa hiyo katika kumhuzunisha maana yake ni kwamba sasa hata sisi kuna wakati dhambi zinajeruhiwa, lakini pia wakati mwingine matokeo ya kile ambacho tunakifanya yanaweza hata yakaleta athari mbaya kwa wengine, na ndio kitu ambacho kilijitokeza hata kwa Daudi. Unajua Daudi ilitokeza na namna hiyo mara baada ya Roho Mtakatifu kuhuzunishwa na yeye mwenyewe kuhuzunika, ilifika mahali hata wale ambao walikuwa ni nje, matokeo yake yalikuwa ni mabaya. Samueli wa pili, tena Samueli wa pili haraka pale, nimesha kuona unauliza swali. Samueli wa pili, matokeo. Samueli wa pili mlango wa 12 mstari wa 14. Hii ni habari ya Nathan kwenda kumkemea Daudi kutokana na dhambi ambayo ameifanya. Na Daudi tunaambiwa katika mstari wa 13, Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana dhambi. Alikubali, hakutoa excuse kwamba pengine alisema moja kwa moja, nimemtendea Bwana dhambi. Na mara baada ya kusema nimemfanyia Bwana dhambi, Nathan akamwambia Daudi, Bwana naye ameondoa dhambi yako, utakufa. Biblia inaweza ikaandika kwa ufupi sana au maneno mafupi sana mahali hapa, lakini Mungu aliuchunguza moyo wa Daudi zaidi kuliko sentensi ambayo imeandikwa mahali hapa. Narudia sentensi. Mungu alipoangalia moyo wa Daudi kuanzia alipoelezewa pale juu kwamba na nini Daudi akatolea mfano na nini na nini na nini, akasema Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana dhambi. Kwa lugha rahisi ni kwamba moyo wake ulipondeka, moyo wake ulikuwa katika hali ya kutubu, na ni toba ambayo ilikuwa na matokeo mazuri, kwa sababu anajibu pale pale chini anasema na akasema sasa Bwana ameiondoa dhambi yako, maana yake umesamehewa, hutakufa. Kwa lugha rahisi ni kwamba umerejeshewa tena, na ndio maana sasa tunapata background ya Zaburi ya 51 ambayo alikuja akaiandika katika yale ya majuto. Lakini sasa kwa sababu umetoa nafasi ya watu kuona jinsi ambavyo Mungu yaani jina la Mungu limeharibika au limeharibiwa, lakini kwa kuwa tendo ulilolifanya limewapa adui za Bwana nafasi kuwa ya kufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika naye atakufa. Kwa hiyo matokeo ya dhambi ambayo tunazifanya si tu kwamba zinaweza zikaleta athari kwetu sisi binafsi na Mungu, lakini pia zinaweza zikaharibu jina la Mungu pia. Na tunawapa nafasi maadui wa Mungu kukashifu jina la Mungu. Ya yule ni mchungaji yule, na yule ni Mkristo yule, ndio anajiita mzee wa kanisa, ndio anajiita mwinjilisti. Yaani unatoa nafasi ya maadui wa Mungu kusema jambo baya. Sasa ili kwamba liwe fundisho, Mungu pia anaweza akatoa njia Ya kuadhibu, njia ya kuadhibu ili kwamba iwe ni njia pia ya kuleta fundisho na ili kwamba hata wale walioko nje sasa, kweli Mungu alimwadhibu. Na ndio maana tunaambiwa yule mtoto ambaye alizaliwa, mtoto wa Daudi alikufa. Utaniuliza sasa mtoto alikuwa na makosa gani? Lakini ndio swali ambalo utaniuliza, mtoto alikuwa na makosa gani, kwamba kwa nini Mungu ahamishe adhabu ya Daudi aipeleke kwa mtoto ambaye mtoto labda na yeye alikuwa amezaliwa, lakini pia ilikuwa ni njia mojawapo pia ya kuondoa ushuhuda au ushuhuda ambao Mungu alitaka kujifunza kwamba siku zote Daudi angemwona yule mtoto bado angeendelea kukumbuka dhambi, angeendelea kumuona hata akiendelea kukua, akimwona yule mtoto wa Bathsheba ambaye alizaliwa kwa njia ya uzinifu na akamuua na Uria ambaye ingekuwa ni mume halali, kila akimuona akikua ingeendelea kuwa ni mwiba ambao ungeendelea kumchoma. Kwa hiyo kumuondoa, nafikiri pia ilikuwa ni hekima ya Mungu kwamba hata pamoja na hayo usiendelee tena kumwangalia mtoto, kwa sababu ndiye ambaye ulitamani apate kuzaliwa ili kwamba ujitukuze jina lako, na mimi Daudi nimepata mtoto, lakini kumbe ingekuwa ni mtoto ambaye alikuwa ni chukizo mbele za Mungu. Kwa pia ni kweli, na wakati mwingine pia sasa hivi pia tukashifu wengine kuleta hukumu za muda juu yao wenyewe, na hukumu ambazo zinaletwa mahali pale of course ni adhabu ambazo zinaweza zikatolewa, na adhabu ambazo zinaweza zikatolewa. Korinto mlango wa 11 kuhusu mambo ya meza ya Bwana imezungumzwa mahali pale. Kuna swali?
Ndio. Mchungaji, na maswali mawili kama si matatu.
Ndio.
Swali la kwanza ni juu ya dhambi ya kosa la Petro.
Ndio.
Kuna mahali tunasoma kwamba mtu yeyote ambaye atamkana Roho Mtakatifu
Atamkufuru.
yaani kwamba hana kabisa wokovu, na tunaona Petro amemkana Yesu moja kwa moja, na mahali pengine panasema kuna dhambi inayopelekea mauti na kuna dhambi ambayo haipelekei mauti. Swali langu ni kwamba je, Petro alifanya dhambi ambayo haipelekei mauti?
Ndio, haipelekei mauti, na ndio maana alirejeshwa. Usoma Injili ya Yohana baadaye utaona kwamba amerejeshwa na amepewa huduma. Unanipenda kuliko hawa, unanipenda kuliko, lisha kondoo wangu, lisha kondoo wangu, lisha kondoo wangu.
Kwa hiyo kwa nyongeza hapo kwenye hilo swali, kwa hiyo watakatifu wakifanya dhambi huwa ni dhambi ambayo haipelekei mauti.
Alipata restoration, alirudishwa. Sio watakatifu. Yaani unaposema watakatifu maana yake nini?
Inamaanisha Petro alishaokoka.
Waliookoka au watu waliookoka.
Petro alishaokoka.
Ndio.
Kwa hiyo akafanya dhambi ya kumkana Yesu. Sasa hakufanya dhambi inayompelekea mauti kama
Unalojibu ndio sema, unalojibu.
ni
Unalojibu sababu tumeshasema kwamba Petro alirejeshwa. Na dhambi ambayo dhambi alifanya dhambi ambayo angewe atatubu na of course kama ameshaokoka, na naomba sentence, kama ameshaokoka mtakatifu, sababu unaweza kusema tuko hapa sawa. Sasa mimi nikitenda dhambi, dhambi yangu sio ya hukumu kwa sababu nimeshaokoka. Kama umeokoka, of course, kama umeokoka bado uhusiano wako na Mungu, Mungu ataurejesha. Utaanguka kwa muda, utapotea kwa muda, lakini kwa sababu uko mikononi mwa Mungu, itakuwa tu ni wakati wa Mungu ambao atakuacha kwa ajili ya viadhabu vidogo vidogo, anaweza kupa viadhabu vidogo vidogo, na hivi vingine vinaweza vikawa vikubwa sana, mpaka wakati mwingine hata kufikia wakati kama vile mpaka unakufa, wakati mwingine unaharibikiwa, lakini yote ni kwa ajili ya kurudi ili kwamba upate kurudi tena wale ambao wameokoka. Na Petro ni mmoja wapo, kwa sababu Petro katika wito wa Mungu alikuwa ameitwa na Mungu, na kwa sababu katika kuitwa na Mungu ndio maana baadaye sasa anamrejesha, alimsamehe. Mungu alimsamehe, alisamehewa na akarejeshwa na akaanza tena kufanya huduma yake kama kawaida.
Swali langu la pili,
Labda swala la kwanza, umeanza la kwanza pale mwanzoni, mambo ya Roho Mtakatifu na nini?
si ndio
Haina uhusiano, yaani swala la Petro na Roho Mtakatifu havina uhusiano kabisa. Na sio umeelewa vizuri.
yaani nimezungumzia wokovu, maana nani imemtaja Biblia imemtaja Roho Mtakatifu kwa maana ya kwamba Yesu ndo anaye
Vina tofauti kubwa sana. Context ya kifungu cha atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa na context unayozungumzia ni vitu viwili tofauti. Context ya kumkufuru Roho Mtakatifu maana yake ni kwamba unakataa, yani unamhubiria mtu Injili, anakataa ile conviction, ule msukumo wa Roho Mtakatifu kwamba mimi ni mwenye dhambi, natakiwa nitubu. Unakataa. Roho Mtakatifu, yani unafunga ule msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yake. Hakuna jinsi unaweza kuokoka.
Anayefanya unaokoka ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukishamkataa Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba automatically utaokoka. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti sana umeuliza.
Okay, fine. Swali langu la pili, nimesoma kwenye kitabu cha Timothy
Ndio.
ameandika kwamba Mungu anawaacha watu wanaokataa neema waikatae neema yake.
Tena rudia
Mungu anawaacha watu wanaokataa neema.
Anawaruhusu. Labda tumie sentensi zaidi sababu
Pale hajasema hata kama anawaruhusu, tutumie hata kama anawaruhusu.
Anaruhusu kwa sababu wao wamekataa neema kwanza. Swali.
Kwa muktadha wake ni kana kwamba Mungu ndiye anayewaacha watu wakatae neema.
Nafikiri tumeshazungumza sana hilo swali mara nyingi sana kwenye mtandao, Dennis. Tunarudia tena kitu kile kile kwamba kuna kitu ambacho tunaita double predestination. Na nafikiri hata kwenye somo jingine tumeshasoma tena. Tusirudie swali kuuliza mara nyingi, labda kama kuna kitu kipya. Yaani tunapozungumzia, naomba niweke wazi kwamba kuna uchaguzi wa Mungu, na katika uchaguzi wa Mungu tuwe makini sana katika kitu ambacho tunaita double predestination. Usipokuwa makini na kuelewa ukuu wa Mungu na sifa ya Mungu kwamba Mungu si sababisho la uovu. Lazima uelewe kwanza hilo kwamba Mungu si nini? Sababisho la uovu. Kwa hiyo Mungu si sababu ya watu kwenda kupotea. Yeye sababisho watu kupotea. Watu wanapotea kwa sababu wamechagua wenyewe kupotea, ila anajua kwamba Dennis atapotea, lakini si anafanya kupotea. Endelea kuuliza.
Sawa mwalimu, mimi hoja yangu haiko kwenye hoja yangu iko kwenye namna tunavyoandika vitabu, namna ambavyo mwandishi ameandika ni jambo ambalo sio rahisi mtu kuelewa kile alichokisema pale, lakini mimi kwa jinsi nilivyomuelewa inaonyesha hii sasa ni naona nimepoteza hata ile nilichokuwa kuzungumza.
Ndio.
Anyway, tuendelee, alafu nikikumbuka nitaendelea.
Nilielewa kwamba ulikuwa unalenga pale pale kwa sababu Mungu anaruhusu, sababu ulikuwa umeshaanza hivyo, anaruhusu watu wapotee. Ndio maana nikakuinterrupt hapo hapo, kwa sababu Mungu anajua kwamba watu watapotea kwa sababu walishachagua kupotea. Katika ukuu wa Mungu wa milele, Mungu analifahamu mambo yote. Lakini si Mungu anapanga kwamba Dennis uende kule. Mungu hakupangi kwenda, umeshajipangia mwenyewe kwenda. Lakini anajua kwamba unaenda kule, ndio anajua. Swali linalokuja pale sasa kwa watu ambao ni critics ambao wanauliza, wanaomhoji Mungu maswali. Sasa kwa nini Mungu asizuie kama ana nguvu? Free will. Kwa ni kitu ambacho ni kigumu kidogo ambacho usipokuwa makini na usipomsoma Reverend vizuri na basi unaweza kufika mahali ukajichanganya ukasema labda kama Mungu ana makosa. Mungu si mwanzilishi wa makosa. Na fundisho la uchaguzi wa milele lazima tulisome kwa kumuomba sana Roho Mungu atusaidie. Na ndio changamoto ambayo nilikuwa nayo last week kwenye seminar kwamba Calvinism wanaamini uchaguzi, na kama ni uchaguzi maana yake kwamba basi wanaamini kwamba Mungu amechagua watu waende mbinguni, wengine waende motoni. Kwa hiyo Mungu ndo makosa ya Mungu sio makosa ya Mungu. Aliyechagua kwenda huko ni mwanadamu mwenyewe. Mungu anajua ataenda, ndio anajua ataenda. Yes.
Mwalimu, nilikuwa naomba unisaidie. Nimesumbuliwa sana na doctrine of judgment.
Hukumu.
Yeah, doctrine of judgment, na nimeona hapa katika sehemu ya tatu kuna neno umeandika kwamba na kwa hayo wanapata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna mwingine umesema na kuleta hukumu za muda juu yao wenyewe. Swali langu liko hivi kwamba Mungu anahukumu sasa hivi katika kipindi hichi tunachoishi, au ipo siku maalum ambayo Mungu atahukumu? Na kama anahukumu sasa hivi, hasa kwa watakatifu wale ambao tayari wameshamwamini Kristo, anahukumu kwa namna gani? Kwa nini nauliza kitu hiki? Kwa sababu ya school of thought ambapo watu wamejaribu kufanya reconciliation kati ya God's mercy, kati ya rehema ya Mungu, rehema ya Mungu pamoja na hukumu ya Mungu.
Ndio.
Sasa kufanya ile reconciliation kwamba kuna watu wanafunga kwamba hata ukija kuangalia katika ile Matendo 5 kwamba ile Anania na Safira, kuna watu wanasema kwamba katika kipindi hiki ambacho ni cha neema ambapo Mungu anataka watu wote waokolewe wamjue Yesu Kristo, hawezi akawa ndio huyo Mungu huyo huyo ambaye anataka watu waokolewe kutoka katika dhambi, akawa Mungu anahukumu na dhambi tena kufikia hatua ya kusababisha mauti ya mtu, kusababisha mtu auawe. Yaani wakiwa wanamaanisha pale Petro alipotamka hukumu.
Katika dhambi na wanatangaziwa neema ya Mungu kwamba wamjue Kristo, alafu hapo hapo wanahukumiwa kulingana na makosa yao. Inakaa vipi? Kwa nilikuwa nataka kama unaweza kunisaidia hapa, hiyo hukumu iko namna gani na maelezo yako ni yapi kuhusiana na jambo hilo?
Umesema mfano mmoja maalumu au ni hukumu? Kwa sababu umetoa ya Anania ni mfano umetoa.
Na
Yaani Anania umetoa tu mfano au ndio unataka tuelezee mambo ya Anania?
nimetoa mfano. Sasa nimetoa mfano.
Hukumu ya Mungu kwa sasa hivi, hukumu ya Mungu sasa hivi kwa watakatifu ni katika hali ya kuwarudi katika maovu yao, ili wale ambao wanaenda katika maovu ili kwamba wapate kurejea. Na hukumu ziko za aina nyingi sana, na kusoma katika Biblia sehemu nyingi sana tunapozungumzia habari ya hukumu ya Mungu sasa hivi kutokana na maovu, maana yake tunazungumzia kwamba Mungu anakurudi. Kwa mfano, nitatoa mfano rahisi. Unaweza ukawa ni Mkristo katika Wakorintho hiyo ambayo nimeandika hapo chini, kitabu kiko pale, katika kitabu cha Wakorintho mlango 11 anazungumzia habari ya hukumu. Na hukumu inayozungumziwa mahali pale ni mtu ambaye kwa uhiari wake, utashi wake kabisa, anajua kwamba mimi nimetenda dhambi, au nina dhambi, lakini bado anaenda kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Mungu anaweza kuleta adhabu ambayo inaweza kukuhukumu kwa muda. Na kati ya hukumu ambazo Mungu anaweza kutupa ni kwa ajili ya kuturudi ili kwamba turudi katika njia zake. Anaweza kuleta magonjwa, ni njia mojawapo. Anaweza kuleta magumu ambayo yanaweza kutukamata, ni njia mojawapo. Anaweza kuleta hata mawazo mabovu ndani yako, yaani machafuko ndani yako, akakunyima ile furaha ya kawaida. Kwa mfano umetenda dhambi, baada ya kutenda dhambi unajikuta wewe mwenyewe hata muda wa kuomba huna, kuongea na wenzako huna, kwenda ushiriki kule kanisani huna. Hiyo yote ni hukumu, kwa sababu ule ushirika, ule upendo wa amani, kuwa na amani ya kimbinguni unakuwa hauna. Hiyo ni hukumu ya Mungu. Mpaka pale ambapo unaporejea na kujuta kwamba nimefanya jambo baya, unaporudia Mungu anasema, nashukuru Mungu kwa sababu kwa siku kadhaa nilikuwa gizani, nilikuwa sijui nini kinachoendelea. Hiyo ni hukumu. Kwa unapozungumzia hukumu, sio lazima tu kwamba useme wewe umekufa, wewe umefanya vile. Hapana, zipo hukumu nyingi. Hata vile kukosa furaha, kukosa amani, muda wa maombi, muda wa kuimba. Wengine wanaimba wao wanajisikia huzuni kwa sababu hawezi kuimba. Ni hukumu. Kwa sababu ule ushirika na Mungu unakuwa haupo. Hizo ni hukumu kwa mtu ambaye ameokoka.
Lakini okay, kuna neno kali limetumika pale ghadhabu. Naona kama ni neno kali sana. Kwa mfano kama wasiokoka kusema kwamba kwa wale wanapata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, naona kwamba ni neno kali sana. Yaani neno zito, ukizungumzia ghadhabu ni kitu kikubwa sana mwalimu.
Ghadhabu maana yake ni hasira. Na Mungu anakasirika dhambi, anakasirika dhambi. Mungu afurahii dhambi. Na hiyo ghadhabu, hebu tusome katika Samueli wa pili ili tupate context ya hiyo ghadhabu, kwamba kwa nini imetumika ghadhabu pale. Hiyo ni Westminster Confession of Faith, Second Samuel, Samueli wa pili mlango wa 11 mstari wa 27. Sababu ghadhabu ya Mungu ipo. Na ghadhabu ya Mungu maana yake ni kwamba inatokana na jinsi ambavyo unapofanya kosa Mungu anakasirika. Na kweli Mungu anakasirika kweli. Katika habari hiyo hiyo ya Samueli wa pili mlango wa 11 mstari wa 10 wa 27, na nafikiri tuanzie hapo. Na yule mke wa Uria alipopata habari ya kuwa Uria mumewe amekufa, akamwombolezea mumewe. Hata maombolezo hayo yalipokwisha, Daudi akamtuma mtu akamtoa akamtia nyumbani mwake, naye akawa mkewe, akamzalia mwana. Lakini jambo lile alilotenda Daudi likamchukiza Bwana. Kwa dhambi aliyofanya, dhambi unayofanya ni chukizo. Inapokuwa ni chukizo, maana yake ni kwamba unawasha hasira ya Mungu. Oh, tusitumie, sio neno rahisi, ni sio neno la kupuuzia. Ghadhabu maana yake ni hasira. Mungu anapokuwa ona wewe kama mtumishi wake, amekuchagua ulisimamie kundi lake, alafu unatenda dhambi, ghadhabu ya Mungu iko juu yako, hasira ya Mungu juu yako, mpaka wewe usipotubu, lazima utubu. Na kama kweli Mungu amekuita, huwezi ukatubu, lakini usipotubu maana yake ni kwamba wewe sio mtu wake, na maana kwamba hasira ya milele ya Mungu, hukumu ya milele bado itaendelea kubaki juu yako. Sio tena hukumu kwa ajili ya kurudiwa, ila itakuwa ni hukumu kwa ajili ya umilele. Kwa hiyo ghadhabu nafikiri ni neno sahihi kabisa. Wrath of God abideth kwa the children of disobedience, wale ambao wanashindwa kumtii Mungu, bado ghadhabu ya Mungu juu yao. Okay? Naomba tuchukue muda break, muda mfupi, na muda mfupi break. Tuje hapa na dakika 40 tafadhali.
Tu njiani tuko tunaenda.
Biblia inasema lile kundi lilikuwa la watu ambao walioamini. Kwa hiyo hili kundi ambalo walianza kila mmoja aleta mali yake, kila mmoja, ni kundi la watu walioamini, sio kundi la watu ambao hawajaamini.
Kundi gani?
Kwa hiyo Anania na Safira, kosa alilolifanya haliwezi kumnyima kwenda mbinguni.
Kwa hiyo unasema nani alikuwa ni justified?
Shida ni upungufu wa imani, sio kwamba alikuwa na ile imani ya ile nani ya
Kuna ukiokoka una imani nusu na imani kamili.
mchungaji, hakuna imani nusu na imani kamili, ila Yesu anasema kuna imani kidogo na imani nyingi, kuna imani ndogo na imani kubwa. Yesu ndivyo anavyofafanua. Kwa hiyo
Kwa hiyo Anania alikuwa ameokoka.
alikuwa ameshaokoka. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume.
Kundi alikuwa na kundi alikuwa na kundi la waaminio walikuwa pamoja. Lakini kwenye kundi la watu maana yake kwamba kunakuwa na mixed multitude daima huko.
Kwa hiyo kila aliyoko kanisani ameokoka.
Sio wote walio kanisani, huwezi sema nina kundi la Wakristo, kwa hiyo wote wanaenda mbinguni. Au na wanafunzi chuo cha Biblia, kwa sababu wote wamesema kwamba tumeokoka, kwa hiyo wote wanaenda mbinguni. Kwa makini pia. Anyway, sio swala la nani. Kafanye somo lako binafsi, personal study research, alafu upate matokeo. Tuendelee. Tunakuja kwenye swala ambalo sura ya 18. Na kwenye sura ya 18, chapter 18, sura ya 18, kuna kitu ambacho tunaita neema na wokovu, grace and salvation. Neema na wokovu. Na hapa naanza kwa kuuliza swali. Ni muhimu sana. Tunalo hakikisho la wokovu? Au tuulize kwa njia nyingine. Unaweza kuwa na uhakika kwamba umeokoka na unaenda mbinguni? Au unasubiri tu matokeo baadaye itakavyokuwa? Hajaeleweka?
Yes.
Unaweza kuwa na hakikisho, unaweza ukasema leo kwamba hata nikifa sasa hivi naenda mbinguni, au unasubiri matokeo tu baadaye ujue kwamba itakuwaje. Yesu akija sasa hivi, tuko darasani hapa, tuna uhakikisho kwamba tunaenda mbinguni. Nani mtu aliyeokoka ana uhakikisho kwenda mbinguni?
Ndio.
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 Wote au wachache? Nataka tuwe na uhakika. Yaani haimaanishi kama umeokoka hujaokoka sio swala, lakini je, yule aliyeokoka ana, yaani kuna Biblia inatuhakikishia kwamba mtu aliyeokoka ataenda mbinguni? Ndio. Walutera waamini hivyo. Walutera waamini hivyo. Kwa hiyo wale ambao mnaamini imani ya Kilutheri, tuna wasiwasi kwamba inawezekana hutaenda mbinguni, kwa sababu ndio maana tunaamini pia kwamba tunaweza kupoteza wokovu. Nasema tunaweza kwa sababu siku moja mimi najiweka hapo ndani. Najiweka hapo ndani lakini nusu nusu. Mguu mmoja nje mwingine ndani. Wanaamini kwamba unaweza kupoteza wokovu, kwa hiyo hauna uhakikisho kwamba, hakuna hakikisho kwamba nikimaliza safari yangu inategemea kwamba Mungu atanipataje siku hiyo. Inategemea kwamba nitakuwaje wakati Yesu atakapokuja. Inategemea kwamba atakaporudi atanikuta nipo kwenye imani au siko kwenye imani. Ndio maana ya kutokuamini preservation of the saints au kuhifadhiwa kwa watakatifu. Sasa kuna tofauti kubwa ya mtu kusema kwamba nimeokoka na kwamba umeokoka. Kifungu cha kwanza kinasema ijapokuwa wanafiki, na naomba saa nyingine Kiswahili inaweza ikatumika kigumu, lakini nimesema kwamba ni tafsiri ya kwanza, labda tafsiri zingine za Kiswahili zinaweza zikaboreshwa zaidi. Inawezekana ijapokuwa wanafiki, na wanafiki maana yake ni hypocrite au mtu ambaye anasema lakini si kweli. Ijapokuwa wanafiki na watu wengine ambao hawajazaliwa upya wanaweza kujidanganya wenyewe bure kwa matumaini ya uongo na mawazo kimwili ya kuwa katika upendeleo wa Mungu na hali ya wokovu, tumaini lao litapotea. Lakini wale wanaomwamini Yesu Kristo kiukweli, kumpenda kwa unyofu wa moyo, Na kuenenda katika dhamira njema mbele zake, wanaweza katika maisha haya kuwa na hakika wamehakikishiwa kwamba wao wako katika hali ya neema na watapewa furaha katika tumaini la utukufu. Mungu, tumaini ambalo halitawaaibisha kamwe. Kuna makundi mawili ya watu, na haya makundi mawili ya watu ni wale ambao, kuna kundi ambao wanasema Bwana Bwana, lakini hawayatendi ambayo yanatakiwa. Kuna makundi mawili ya watu, kama jinsi ambavyo kuna aina mbalimbali za mbegu ambazo zilipandwa katika udongo wa aina tofauti tofauti. Kuna wale ambao watasema kwamba mimi nimeokoka, nafanya miujiza, nafanya ishara, nafanya nini, nanena kwa lugha na mambo mengine kama hayo, lakini sio hakikisho, kwa sababu tumaini lao linapotea kama halijajengwa, kama ni unafiki, kama hawajazaliwa upya, kama wanajidanganya. Sasa tunajua kama tunajidanganya. Jipime kwamba je, tunampenda Kristo kiukweli? Tunampenda kwa unyofu wa moyo? Tunakuwa hatuna jambo ambalo tumelihifadhi pembeni kwamba labda nampenda Yesu Kristo lakini napenda kitu kingine. Tunajitahidi kuzaa au kuonyesha matunda mema ambayo yanathibitisha kwamba huyu mtu kweli amemwamini Yesu Kristo. Tunaishi maisha ambayo ni ya utakatifu, ambao katika utakatifu huo ni vema tujue jinsi ambavyo yanapaswa kuenenda. Nimerudia mstari, nilisema siku moja hapa kwamba ninaposoma ni mstari ambao unatoa hofu hasa kwa mtu ambaye hana hakikisho la wokovu. Katika Mathayo mlango wa 7 tumesoma mara nyingi, lakini pia tumepewa mahali hapa na tuusome pia. Umeona unaona? Kama hata si uzifuatilie. Sioni kufuatilia kabisa. Weka alama, weka nini, hayo uko pembeni na huko. Yeye mwenzangu anakujaribu kuambia angalia kwa sababu lakini hata umuone akikwambia. Mimi wana kiupepa lakini. Mathayo mlango wa 7 mstari wa 22 hadi 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Na angalia, kufanya mahali hapa haimaanishi wokovu wa matendo pia. Kwa hiyo lazima makini hapo, jaribu kuelezea, haimaanishi kwamba ni wokovu wa matendo, bali yule ambaye anatenda Bwana Bwana, anasema Bwana Bwana, lazima aonyeshe kwa kuthibitisha kwa matendo na mwenendo, bali ni yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa sababu wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Yaani kama vile walionekana kufanya unabii, maana yake ni kuprophesy, kuhubiri, kufundisha, kufanya mambo yote ambayo yanahusiana na huduma ya kinabii. Hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Hiyo usishawishiwe sana, usivutiwe sana na watenda miujiza, wafanya ishara, wafanya vitu ambavyo vinaonekana ni vya kikanisa au vya kibiblia. Usivutiwe na hivyo. Vutiwe kwamba je, unayatenda, anayafanya mapenzi ya Mungu, analishika neno la Mungu katika msingi ulio imara. Wengi wataniambia siku ile kufanya hivyo, lakini ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao uovu. Naangalia neno sikuwajua ninyi kamwe, na maana kwamba walipokuwa wanafanya, pamoja na kwamba walifanya kweli, lakini walifanya, lakini I didn't know you, knew you. Yaani hata kabla hata hamjaja mbele yangu kuja kuanza kujitetea kwamba tulifanya, mlipokuwa mnafanya sikuwajua. Na Niongeze nyingine ambalo litakuwa ni la uchungu zaidi, labda la uchungu, lakini lazima tupeane, si ndio? Labda utaongeza sentensi nyingine kwamba Bwana, sikuwa hata mwanafunzi wa chuo cha Biblia, si ndio? Ndio hao wameandikwa mahali hapo kwamba tulifanya ishara, miujiza na nini, tukatoa mapepo, tukaombea magonjwa wakapona, ila pale hospitalini kuombea mgonjwa akapona na nini. Pengine nilikuwa hata mwanafunzi wa chuo cha Biblia, lakini Biblia inasema kwamba ndipo nitawaambia dhahiri, hata ulipokuwa pale chuo cha Biblia sikukujua, sikuwajua kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Mwalimu wangu anasema kwa kusema mwalimu actually sitaweza kutumika hapa ni kama vile kama kitu ulikuwa unatafuna kitu, unatafuta kitu, unatafuna kitu, sasa kingine unatafuna kitu, kwa unatafuna kitu alafu labda kitu kitamu, alafu baadaye ukakuta kuna kitu ama uchafu ndani yake. Utafanya nini? Unatema mara moja. Kwa hiyo ndio kauli ambayo Yesu alitumia mahali hapo kwamba immediately, wakati ule ule tukiwa katika kujitetea, wale ambao ni wanafiki, wale ambao wanajidanganya, wanajipa matumaini ya uongo kwa mawazo ya kimwili kwamba kuna upendeleo, kwamba Mungu atatupa nafasi, Mungu kama vile atawatema tu mara moja tu, endeni kule, siwajui nini. Itakuwa ni huzuni, kilio na kusaga meno, kwamba pamoja na kwamba kweli tulifanya, cha msingi si kuanza kufanya kazi ambayo tunatakiwa tuzifanye, lakini kwanza uhusiano wetu sisi na Mungu uko namna gani? Je, nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu ili kwamba sasa nianze kuwaambia wengine habari za Yesu Kristo? Maisha yako unavyoyapanga, unavyoenenda nayo, unaenda nayo katika hali ya namna gani? Na tumaini la ukweli, of course, wale ambao wanaomwamini Bwana Yesu kiukweli, kumpenda kwa unyofu, wakijitahidi kuenenda katika tabia njema, kutenda matendo mema, kwa lugha rahisi, yaani kuonyesha matunda ambayo, kuonyesha tunda la Roho ndani yetu. Unapokuwa katika ya kuishi, unapoendelea kuenenda, maisha yako kama BCA yanaonyesha kabisa kwamba huyu mtu nikimuona ninamuona Yesu Kristo ndani yake. Hao watu namna hiyo wanaweza katika maisha haya kuwa wamehakikishiwa kwamba wako katika hali ya neema. Kuna hakikisho kwa mahali pale, na of course hakikisho ambayo tunaipata katika Yohana wa kwanza, waraka kwanza wa Yohana, ndio mstari ambao unatupa hakikisho zuri la wokovu. Waraka kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 13. Waraka wa kwanza wa Yohana ni mstari ambao, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 13 ni mstari ambao 15 na 10, nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele. Na kusudi la Yohana kuandika waraka wake huu, kusudi lake la kuandika ni ili kwamba wale wote ambao anawaandikia, ambao wamemwamini Yesu Kristo, wajue kwamba wana uzima wa milele. Swali nikuulize, je, umemwamini Yesu Kristo? Umemwamini Yesu Kristo?
Ndiyo.
Basi ujue kwamba unao uzima wa milele. Na uzima wa milele haupo katika sisi, ila upo katika yeye aliyetuita ambaye tumemwamini. Swali, je, mara baada ya kusema kwamba nimemwamini Yesu Kristo na ninao uzima wa milele, jinsi gani sasa unayafanya mapenzi ya Mungu Baba aliye mbinguni? Hapo sasa kila mmoja atajibu kwa nafasi yake. Pale ambapo umeshindwa kufanya, kuna Roho anayekuambia, Roho Mungu anakuambia ndani yako kwamba mwanangu, umeacha kutenda mapenzi yangu. Mwanangu, hujasoma neno la Mungu. Mwanangu, hujaomba. Mwanangu, hujanisifu. Mwanangu, hujatenda jambo hili. Kuna kitu kinachoshuhudia ndani yako. Kama kinakushuhudia, usimkufuru Roho Mtakatifu, usimwache Roho Mtakatifu ukamfungia kule, ila mara moja mwambie Bwana, ninakubali kwamba kweli nimekutenda dhambi, naomba unisamehe, futa dhambi zangu zote na nirejeshee furaha ya wokovu, ili kwamba niendelee na hakikisho kwamba nina uzima wa milele mimi ambao naliamini jina la Mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya Kwa sasa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Kwa nini anatusikia? Kwa sababu tuna uhusiano sisi na yeye. Tuna uwezo wa kumuita Baba, Abba Father. Tuna uwezo wa kumuita. Tuna ujasiri wa kumuomba kitu na kumueleza kwa sababu ya uhusiano, ya hakikisho ambalo tulionalo kwake. Na pia sio hapo tu, lakini tunaambiwa katika Warumi mlango wa 5 kuhusu hakikisho la wokovu, na naomba sana nisisitize hilo kwa sababu kuna nasema makanisa yanafundisha kutokuwa na hakikisho la wokovu. Na nahofia kuna watu ambao baada ya muda mfupi watamezeshwa vidonge vingine. Hapo unameza kidonge kizuri cha mafundisho, ukitoka huko nje unaenda kumezeshwa kidonge kingine cha kuamini mafundisho mengine, kwa sababu usipokuwa na msingi mzuri wa mafundisho utachanganyikiwa. Sababu hapo hatufundishi dhehebu, sawa? Hapa sisi hatufundishi dhehebu, tunafundisha Biblia katika ukweli wake. Sasa kila mmoja katika dhehebu lake akikuja mahali hapa, mnaenda tena katika madhehebu yenu kule. Mtaenda kukutana na viongozi wa makanisa, mtakuta maaskofu, mtakuta nini? Kila mmoja atakwambia amini hiki, amini hiki, amini hiki. Kila ambacho cha Biblia kiendelee kubaki Biblia, kisibaki katika dhehebu. Ndio linatakiwa liwe chini ya Biblia. Si kwamba kwa sababu Biblia sio Biblia ifuate taratibu za dhehebu. Hapana. Warumi mlango wa 5 mstari wa 2, mstari wa kwanza, wa pili na wa 3. Basi kisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuhesabiwa haki maana kuhesabiwa haki nini hapa? Tulizungumzia kwenye quiz iliyopita, sio? Kuhesabiwa haki ni kitendo cha kinajirudia, kitendo cha mara moja. Sawa? Kuhesabiwa haki maana yake ni hiyo, ni justification. Ukishahesabiwa haki na tukishahesabiwa haki maana yake tunafanywa wana kwa katika imani na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki pia, tukijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini. Of course, na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Tuna hakikisho hilo. Na mahali pengine tunasema kwamba naye atatutenga na upendo wa Mungu hakuna. Kwa tunalo hakikisho wale ambao, na hilo hakikisho ni hakikisho ambalo halitatuaibisha, sababu tuliyemwamini na tuliyemshika ni mwaminifu ambaye hata tufanya tutahayari kamwe. Hutaaibika. Watu wanaamini vitu mbalimbali, watu wanaamini hata kama vina nguvu, hata kama ni watu wenye nguvu au makanisa yenye nguvu, lakini wanatahayari, wanaaibika kwa sababu inafika mahali kile walichokuwa wamekishikilia kinaanguka. Lakini ukishikilia Yesu Kristo utakuwa na tumaini lenye uzima mpaka mwisho. Uhakika huu si ushawishi mtupu wa kudhania tu. Si tunaposema tunaamini, wanasema it's not a blind faith. Sio imani ambayo ni pofu, sio imani ambayo ni ya kudhania, sio ushawishi mtupu wa kidhania na unaowezekana, unaojengwa juu ya tumaini linaloweza kubadilika, linaloweza kushindwa. Yaani huu uhakika si ushawishi mtupu wa kudhania unaowezekana, unaojengwa juu ya tumaini linaloweza kushindwa. Hapo unabadilisha tumaini, sio lisiloweza, linaloweza kushindwa. Yaani nimebadilisha kinyume kabisa. Ni fallible. Sasa linaloweza, yaani tumaini tunalotumainia sio tumaini ambalo linaweza kushindwa, hapana. Uhakika huu si ushawishi mtupu, si kudhania, si jambo linalowezekana linalojengwa juu ya tumaini linaloweza kushindwa, bali ni uhakikisho wa imani usioweza kushindwa. Hapo tuna kinyume chake, ni uhakikisho wa imani usioweza kushindwa unaosimikwa juu ya kweli ya kimungu ya ahadi za wokovu. Kwa hiyo hakikisho tulilonalo la wokovu limejengwa katika msingi wa tumaini na hakikisho ambalo Inategemea ahadi za Mungu. Mungu ameahidi, sababu Mungu hashindwi, na ndio maana sisi pia tuna uhakika huo, kwa sababu Mungu ndiye ametuita akatuhesabia haki, na alipotuhesabia haki akatuhesabia haki kwamba hatutupe, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ni mwenye nguvu sana, atatushindania. Na ndio maana pia hata lile jambo jema aliloanzisha ndani yetu atalikamilisha mpaka siku ya Yesu Kristo, siku ya hukumu atakamilisha. Na kwa sababu kwamba uthibitisho wa ndani ya neema ambazo alizifanya, ushuhuda wa Roho Mtakatifu kufanywa wana, akishuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi tu watoto wa Mungu, Roho ambaye ndiye kibali cha urithi wetu, ambaye kwa yeye tulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hiyo ni ile ile ambayo tumezungumzia pale mwanzoni kwamba yeye mwenyewe ndio asili ya wokovu wetu, na kama yeye ndio asili ya wokovu wetu, basi hata kila ambacho kimejengwa ndani yetu kinasimama katika Mungu ambaye ana hakikisho hilo. Uhakikisho huu usio na dosari, si hivyo kwa asili, au sio hakikisho, si hivyo wa asili ya imani, au sio asilisho la imani, sio hakikisho la imani, hauwasilishwi na imani, lakini mwamini wa kweli anaweza kungoja kwa muda mrefu na kushindana na matatizo mengi katika kabla ya kuweza kuwa mshirika wake. Hata hivyo, hiyo sentensi ya pili muhimu. Hata hivyo, akiwezeshwa na Roho kujua mambo ambayo amepewa bure na Mungu, apate bila ufunuo usio wa kawaida kwa matumizi sahihi ya njia ya kawaida kufikia hayo. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja kufanya bidii zote ili kufanya wito wa uteule wake kuwa uhakika, ili kwa njia hiyo hiyo moyo wake ukuzwe katika amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa katika Roho Mtakatifu. Kabla sijauliza swali, ngoja nimalize kusoma sentensi. Nimekatikia njiani. Katika upendo na shukrani kwa Mungu na katika nguvu na uchangamfu katika wajibu wa utii, matunda ya uhakika, matunda ya hakika ya hakikisho, sio ya hakika hii. Kiswahili nimejaribu kuacha Kiswahili kidogo, hii Kiswahili nisomeke vizuri. Matunda ya hakika ya hakikisho hili hadi sasa ni kuelekeza watu wasiwe wenye ulegevu. Watu wasiwe, kwa lugha rahisi, lazima unaposema nina hakikisho la wokovu, nimemwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Sio ujasiri tu ambao unajengwa kitania. Lazima uwe na tumaini ambalo limejengwa imara, liko katika msingi ulio imara, na huu msingi hautokani na mambo ambayo tunayafanya sisi, ila yanatokana na jinsi ambavyo Mungu mwenyewe ametuita, na aliyetuita katika uaminifu wake pia apate kutenda katika uaminifu wake. Kwa mfano kwa kitabu katika Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 10, ili kwamba tuseme kwamba tufanye jitihada, tusione kwamba kwa sababu tu basi tumepata hakikisho. Amesema kwamba ni wajibu wa kila mmoja kufanya bidii zote ili kufanya wito na uteule wake kuwa na uhakika. Sasa tunajiuliza kwamba sasa ni jinsi gani ambavyo kama ni neema ya Mungu, nafasi yangu ya kufanya uteule uwe na uhakika, nafasi yangu iko wapi? Nafasi bado ipo, kwa sababu ndio wito ambao tumeitiwa. Petro wa kwanza na Petro wa pili, nimefungua kwanza Petro wa pili, samahani, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10, naambia kwamba kwa hiyo ndugu zangu, jitahidini zaidi kufanya imara wito kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Make sure, make your calling and election sure. Hakikisha, jitahidi. Na yuko kujitahidi pale, tuliuliza swali pale mwanzo nikasema kwamba umemwamini jina la Mwana wa Mungu, umemwamini Yesu Kristo, ndio unalo hakikisho la uzima wa milele. Na kama una hakikisho la uzima wa milele, sasa hilo tumaini yuko kufanywa imara, uko kuitwa kwetu, uko kufanya kwetu wana, tuhakikishe kwamba tunatenda, tunajitahidi kufanya imara kuitwa kwetu na uteule wetu.
Mara maana yake kuyafanya mapenzi ya Mungu, ili kwamba hata ule wito ulioko ndani yetu usiwe katika hali ya kutahayari, usiwe katika hali ya kuona aibu. Kwa njia hiyo basi moyo wa kila mmoja upate kukuzwa katika amani na furaha ya Roho Mtakatifu, ambaye katika upendo na shukrani kwa Mungu na katika nguvu na uchangamfu katika wajibu wa utii, ambao tumepewa katika ambapo tumeshasoma katika Zaburi ya 4, tumesoma mistari michache michache mahali pale. Naomba nimalizie nne alafu niulize swali. Waumini wa kweli wanaweza kuwa na uhakikisho wa wokovu wao kwa njia mbalimbali zinazotikiswa, kupungua au kukatizwa, kama kwa kuzembea katika kujitunza. Yaani, okay, naposema na hakikisho la imani, mimi nimeokoka na kuamini Yesu Kristo, na huu ndio ujasiri tulionao, haimaanishi sasa kwamba tunakaa tu furaha au tumekaa tuna relax. Hilo hakikisho la imani linaweza likatikiswa, na wakati mwingine hata imani inapimwa kwamba je, ni kweli huyu mtu umeokoka au utamkana Yesu Kristo. Ndio maana tunaona kwamba majaribu yanakuja katika kitabu cha Yakobo. Majaribu yanapokuja, kozi yanapokuja, si kwamba yanakuja tuanguke, ila ni kutufanya tujue ni jinsi gani ambavyo tumeimarika. Tunatikiswa, sasa tunapungua na kukatizwa, lakini sasa kuna wakati tunapozembea kujitunza, kwa maana tunaambiwa kwamba kujitahidi, make sure your calling and election sure, kujitahidi kwamba tunatendea wema, tunatendea haki wito kwetu na uteule wetu, ili kwamba kusiwe na sababu yoyote ya kuweza kujikwaa. Kwa hiyo ukizembea, maana yake ni kwamba unaweza kuuliza kwamba mtu ameokoka kweli? Kuna hakikisho la wokovu wa huyu mtu, useme kuzembea, na katika kuzembea huko pia unaweza kukufanya ukaanguka katika dhambi, kwa sababu ya kushindwa kujitunza, kutembea, kuzembea, lakini kujitunza kwa kuanguka katika dhambi fulani maalum ambayo inaumiza dhamira na kumhuzunisha Roho kwa majaribu ya ghafla au makali. Kwa Mungu kuiondoa nuru ya uso wake na kuwatesa hata wamchao na kuenenda gizani kwa kukosa nuru. Kwa hiyo yule ambaye sema ghadhabu ya Mungu inawaka pia wale ambao wametenda dhambi, tena maovu, saa nyingine tunateseka. Yule mwana mpotevu, turudi tena kwa mfano mwana mpotevu, ule uwepo wake na baba, ule ushirika na baba, ule kufurahia maisha ya baba pale nyumbani ulipotea. Ifika mahali akateseka mpaka akaenda kula chakula cha nguruwe nini, kujitesa, akateseka na kufanya kazi ambazo saa nyingine ilikuwa pale nyumbani zilikuwa hata zimuhusu, lakini kutokana na jinsi ambavyo alizembea, kozi alipungua, alizembea, alishindwa kujitunza, akaanguka katika dhambi. Na mara nyingi sana hata sisi kuna wakati tunaanguka katika dhambi, na kuanguka maana yake ni kwamba sasa tunajaribu kutafuta ni jinsi gani ambayo tutarejeshwa. Tumeambia mistari michache pale tena, tumeshazungumzia mambo ya Daudi, sitarudia tena, lakini mistari ya Daudi bado imeendelea kuwepo mahali pale, Zaburi ya 51 mstari wa 8 12. Lakini pia habari ya Petro imewekwa tena mahali pale, Mathayo 26 26 69 72, na vifungu vingine za Zaburi zimewekwa mahali pale. Zote zinazungumzia jinsi ambavyo wakati mwingine tunapomkosea Mungu tunaenenda katika giza, tunakosa ile nuru ya Mungu ambayo daima inakuwa tayari kutumulikia. Walakini kamwe wale ambao ni wateule, waumini wa kweli, wale ambao sio wanafiki, wanaomwamini Yesu Kristo, pamoja na kwamba kweli imani zao zinaweza zikatikiswa na nini na kuingia katika majaribu na kufanya dhambi fulani fulani, na wakati mwingine wanaonekana kabisa wameshaanguka huko kule dhambini, na wakati mwingine tunaona kwamba vile labda hawatapona kabisa, lakini kamwe hawaikosi kabisa ile mbegu ya neema ya Mungu na uzima wa imani, ule upendo wa Kristo na ndugu, unyofu wa moyo na dhamira ya wajibu, ambayo kwa utendaji wa Roho uhakikisho juu ya wale wake huuishwa. Na kwa hiyo wakati huo huo wanasaidiwa kutoka katika hali ya kukata tamaa kabisa, na kwanza wanapewa moyo mpya. Hilo ndio tumaini ambalo tunalo hasa sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo. Ni ujasiri na ni tumaini tulilonalo ambalo ni la milele. Wale wote ambao wako katika Kristo Yesu, pamoja na kwamba ni kweli yanajitokeza haya yote, pamoja na kwamba kweli katika maisha haya ambayo tunaishi Lakini katika wito wa Mungu wa milele bado Mungu ni mwaminifu, anatuita na kutuhuisha upya. Na nafikiri anatuita kutuhuisha upya. Natafuta mstari mmoja kusaidia kwamba Zaburi ya 51 Daudi aliitwa akarejeshwa furaha ya wokovu, lakini pia katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9, katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Hatendi dhambi. Kila aliyezaliwa na Mungu, yaani mwana wa Mungu hatendi dhambi. Hiyo ni asili, yaani kutenda maana yake ni habitual sinning. Huwezi kukaa katika maisha ya kuendelea. Aliyezaliwa na Mungu hawezi kuendelea kukaa na kuyafurahisha maisha ya dhambi kwamba ni kama utaratibu wa kawaida. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wa Mungu wakaa ndani yake. Au kwa maana kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutoka na Mungu. Kwa hiyo katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao ni dhahiri. Mtu yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Kwa hiyo aliyezaliwa na Mungu, aliyeokoka kweli, pamoja na kwamba kweli waumini wanaweza kuwa na uhakikisho sawa, lakini wanaweza wakatikiswa katika hali ya kuanguka katika majaribu, lakini hakutakuwa na ule utaratibu kwamba anaishi katika maisha ya dhambi. Hatakuwa na ule utaratibu kwamba kufanya dhambi hiyo ni sehemu ya maisha. Lakini tukirudi pale mwanzo, tunaambiwa kwamba Mungu ni mwaminifu na wa haki, anatuondolea dhambi na kutusafisha na kila aina ya udhalimu pale ambapo tunakuja mbele zake. Kwa hiyo wakati huo huo anasaidia kutoka katika hali ya neema ya kukata tamaa na yale ambayo tunarejeshewa, maana yake kwamba tunapewa moyo upya. Ule moyo wa zamani unaondolewa, moyo wa chuma unaondolewa, moyo wa kutenda dhambi, moyo wa kutokuwa na tumaini unaondolewa, tunapewa moyo wa nyama, moyo ambao ni mlaini, moyo ambao unabadilika, moyo ambao unafanywa upya siku hadi siku. Na ndio kitu ambacho tunakitafuta, na nafikiri tumeandika kwamba katika mojawapo kati ya swali la quiz ya leo ni kwamba nafikiri Warumi, wasifuatishe namna ya dunia hii, bali mkageuzwe na kufanya upya nia zenu mpate kujua hakika yaliyo mapenzi ya Mungu, ya kupendeza na ya ukamilifu. Ndio kitu ambacho tumeitiwa hilo. Lazima tubadilike. Huyu mtu ambaye amezaliwa mara ya pili atakuwa anatafuta daima daima jinsi ambavyo anabadilika, ili kwamba apate kuyatafuta ni yapi yaliyo mapenzi na makusudi ya Mungu. Ndio swali ile sikuwa swali.
Mchungaji, nina swali hili kwamba kwa habari ya uhakikisho, wokovu una uhakikisho, lakini kumekuwa na sintofahamu ambayo muda mrefu sana imekuwa ikinisumbua kwamba kuna watu akikaribia kufa ni mgonjwa sana. Mwanzoni aliitwa Mkristo, ameokoka, anampenda Yesu, kila siku anaenda kanisani, lakini akikaribia kufa anaitwa tena mchungaji, anamsalisha sala ya toba. Sasa nilitaka nijue hili jambo linatufanya tuamini kwamba wale watu wanakuwa na uhakikisho wa wokovu wao, na je, huko mwanzoni wanakuwa wameokoka au wanaokoka mara ya pili?
Hakikisho halitokani na kwamba umewahi kuokoka mara ya pili, lakini hakikisho linatokana na ule moyo ambao umesema kwamba naomba nirudi nisitumie neno kuokoka mara ya pili, niseme neno la kutubu. Labda napoita mara ya pili kwa ajili ya toba, naweza kutumia neno toba zaidi kuliko kuombewa sala ya toba mara ya pili. Lakini pia mimi sidhani kama itakuwa ni dhambi sana kwamba umeona kwamba labda Mungu sasa hivi, hata sasa hivi kuna wakati mwingine ambapo unakaa na kwa Mungu, sio hakikisho la wokovu. Sasa wakati Mungu naomba nirehemu sawa sawa na fadhili zako, naomba nisamehe na naomba unipe hakikisho kwamba mimi ni mwana wako kweli kweli. Kwa hiyo kuomba mara nyingi nafikiri kwamba sio dhambi, lakini pia haimaanishi kwamba mtu ataokoka, yaani sio kwamba anaokoka na kuokoka na kuokoka tena. Kuokoka ni mara moja tu. Kama kweli alikuwa ameshaokoka, hata afanye sala mara 20 bado wokovu unabakia ni ule ule wa kwanza. Hilo ni moja.
Kwa nini nasema hivyo? Labda unajua, nataka nijibu swali lako kwa njia tofauti kidogo ya maelezo, kwa sababu kuna watu kweli wanapenda kufanyiwa sala mwisho, au akijua kwamba yuko katika hali ambayo sio nzuri, alikuwa mwaminifu, alikuwa Mkristo mzuri sana, lakini bado anapenda kufanyiwa sala mwishoni. Nimeshafanya hivyo hata mimi, na hiyo ni kumhakikishia mtu pia. Ukimwona mtu katika hali ambayo ni critical kabisa, ni fulani mgonjwa, anapenda kumfanyia sala hiyo kwamba ili apate uhakikisho, na hiyo inanifariji kwamba hata nikiambiwa nikamsikia yule mtu, jua kwamba alikuwa ame confess hata mbele yangu. Lazima alikuwa nimeshaokoka siku nyingi, lakini ukirudia sio kosa. Once kipindi fulani, ni kitendo cha karibuni ambacho nafikiri mnakifahamu, na kuna baadhi ya watu wanaweza kufahamu. Nilipigiwa simu, nilikuwa hapa napumzika jioni, nikaitwa hospitali. Kuna Mkristo ambaye alikuwa amecommit suicide, kutaka kujiua, na nikaambiwa kwamba nikatoa huduma. Sasa of course ilikuwa huduma ya kwanza, alikuwa hawezi kuongea sababu tayari alikuwa kama vile ameshapoteza fahamu. Kaomba naye, lakini alikuwa anatoa ishara, unapenda Yesu, unapenda Yesu, yaani kama vile anajibu lakini hawezi kutoa sauti. Kafanya huduma mpaka baadaye kaomba naye, lakini alikuwa anatoa ishara, lakini kuongea alikuwa ameshindwa kuongea sababu tayari alikuwa katika hali ambayo ni critical. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu baada ya kupewa huduma za kwanza na nini, kupambana naye, baada ya muda akapata fahamu, nikamuongoza sala ya toba mara ya pili. Je, nilikuwa na wasiwasi na ile ya kwanza? Sikuwa na wasiwasi, lakini kwa nataka nini? Double confirmation, kwa thibitisho zaidi. Kwa hiyo pale mwanzoni alikuwa anaongea kwa vitendo, kwa kutikisa kichwa na nini, unajutia kosa ulilofanya, yaani kama vile anajuta kweli, lakini unaona kabisa kwamba mtu anajuta, lakini sasa kwa kutaka double confirmation nikarudia mara ya pili, akaongea vizuri sasa, na of course nikamhubiria na injili kidogo, sasa alikuwa anaweza kusikiliza injili. Mwanzo alikuwa hawezi kusikiliza injili, hata nisingeweza kuhubiri, sababu ile ni pointi ya mwisho, sasa hata kumhubiria. Lakini nilipopata nafasi, opportunity ya pili, nikahubiri injili. Kwa hiyo pia mtu wa namna hiyo ukipata nafasi ya kuhubiri injili kwa mtu ambaye yuko katika hatua za mwisho pia ni vizuri, lakini cha msingi sana sala ya toba ni muhimu sana. Kwa hiyo double confirmation sio mbaya, sio dhambi, lakini pia sio hakikisho. Nikwambie tena, sio hakikisho, sababu hakikisho linatokana na nia ile iko ndani yake, si kwamba kwa sababu ameita tu. Wengine wanaita tu kama formality, kama wale ambao wamesikia wasema kwamba njoo nishirikishe meza ya Bwana. Sio kushirikishwa meza ya Bwana haimaanishi ninafanya uende mbinguni. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba kwa sababu ni utaratibu tu kwamba labda ni karibu niondoke duniani, kwa hiyo nataka nishiriki meza ya Bwana nionekane na mimi niko Mkristo. Lazima umhubirie mtu injili ajue ni nini maana ya ukiri ambao anaenda kuufanya, ili kwamba kweli moyo wake ufungue, aache dunia na ashike mbingu. Maswali nyingine kabla sijamalizia. Kosa tunapoenda tunaenda sura ya 19 na tuna dakika chache kama dakika 2, ambazo hizo dakika 2, dakika 2, dakika 3 soma zitaturuhusu kuanza mahali pale, lakini tusiende sura ya 19. Lakini kabla tujaenda sura ya 19 tutaanza fresh. Ili tuanze fresh, naomba tumalizie kusoma kifungu fulani cha Biblia. Naomba tusome kitabu cha Waebrania mlango wa 6 kuhusu neema na wokovu. Nilikuwa nimepanga ningesoma pale mwanzoni, lakini tulianza kwa kuuliza maswali ya kina Anania na Safira na mambo ya hakikisho la wokovu. Katika kitabu cha Waebrania mlango wa 6 mstari wa 11 mpaka mstari wa 20, naomba tuanzie mstari wa 9, tutasoma mistari kwa kupokezana. Ni swala tu la hakikisho, bado tunarudi katika neema na wokovu wa Mungu, neema kuhusu neema na wokovu ambao unatokana na Mungu mwenyewe. Waebrania mlango wa 6 mstari wa 11 mpaka mstari wa 20, tunaanzia mstari wa 9, kujibu mstari wa 2 mpaka wa 10 mpaka mwisho kwa kupokezana. Lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu.
Maana Mungu si mdhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirishwa kwa jina lake, kwa kuwa amewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
Nasi Nataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao waliorithiwa ahadi kwa imani na uvumilivu.
Angalia neno ambalo linatumika mahali pale tafadhali, kwamba ili msio wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Yaani kama kuthibitisha, ni kama vile kupata hakikisho ya kile ambacho tumekiamini, kwamba lazima tuthibitishe, lakini tusio wavivu. Ili tusio wavivu. Mstari wa 13, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe kuapa, aliapa kwa nafsi yake
akisema, hakika nitakubariki, nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza.
Kwa hiyo kwa kuvumilia alipata ile ahadi.
Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwa wao huomba msamaha ya kiapo.
Katika neno hilo Mungu alitaka kumuonyesha au alitaka kuwaonyesha zaidi sana warithiwa ile ahadi jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati.
Ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu.
Tuliyo nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia.
Alimonena Yesu kwa ajili yetu na Mungu wetu,
amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Mungu alipotaka kumthibitishia Ibrahimu ahadi yake ya wokovu kwamba ameitwa na akaingia katika agano na yeye, kwezi lazima unajua unapokwenda kwenye kiapo unajua kwamba kuna mkubwa anayemwapisha mdogo, na mara nyingi sana ukitafuta kwenda kutafuta kiapo cha mzazi wako au affidavit, unaleta mtu ambaye alishuhudia baba wako akizaliwa. Kwa hiyo ina maana kwamba mkubwa ndio anaapa kwa sababu ya mdogo. Sasa Mungu nani ambaye ingekuwa mkubwa zaidi ya Mungu? Hakuna. Alipotaka kufanya agano na Abraham, of course bila Abraham alale usingizi, ili kwamba Mungu mwenyewe afanye mwenyewe, na ndio akathibitisha. Na neno hili Mungu alitaka kuonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati. Na ingefanya na mwanadamu katikati kulikuwa na mabadiliko, sababu unaweza kupatana na Abraham, baadaye Abraham akashindwa kutunza ile ahadi. Ingeweza kufanya na mwanadamu yoyote, mwanadamu akashindwa kutunza ahadi, lakini kwa sababu ni Mungu alifanya mwenyewe, maana yake kwamba aliweka hakikisho kwamba ni Mungu ambaye sina kigeugeu, sibadiliki. Pia ndio Mungu aliyetuita, Mungu aliyetupa wokovu, aliyetuweka mikononi salama mwa Yesu Kristo. Ni Mungu ambaye atatuhifadhi katika agano lile lile ambalo aliapa kwamba hataweza kubadilika. Mungu ni mwaminifu, ni mkuu sana, na hakuna yeyote ambaye anatuweza kututoa katika mikono ya Yesu Kristo au mikono ya Mungu. Kwa hiyo tuwe na hakikisho kwamba tumehifadhiwa, na katika kuhifadhiwa huku, wale ambao wanasema kwamba hatuna hakikisho la wokovu ni kwamba kwanza wajiulize kwamba wameokoka. Ni swala la kwanza. Na ukijiuliza kwamba wameokoka, je, Mungu ambaye amewaokoa ni Mungu wa namna gani? Ni Mungu ambaye ana nguvu au ni Mungu ambaye hana nguvu? Mimi nilipoona Mungu ambaye yule dokta alikuwa anafundisha kwenye PhD order yake, ambaye ni tunamuona ni nafuu mwanafunzi wa BCI ambaye bado hana cheti, sababu anaweza kujibu kwamba tofauti ya kuanguka na ya kuanguka katika dhambi na kuacha imani ni nini. Mimi niliona kwamba alikuwa na Mungu ambaye ni Mungu mdogo sana, ni Mungu mnyonge sana, ni Mungu mdhaifu sana, kwa sababu ni Mungu ambaye leo anaweza kuniokoa, lakini kesho kaniachia nikaenda dhambini. Ni Mungu ambaye naweza nikaamua leo naokoka, kesho nikakataa Injili, nikakataa neema. Ni Mungu ambaye sio Mungu, lakini Mungu tunayemwamini ambaye tunamtangaza, Mungu wa Biblia, ni Mungu mwenye nguvu zote. Ni Mungu ambaye akiamua kuokoa anaokoa, wala hashikwi au hazuiliwi na mawazo maovu ya mwanadamu awaye yote. Akiamua ni Mungu ambaye anatenda na anatekeleza agano lake la milele na maamuzi yake ni ya umilele kabisa. Okay? Stop there for today. Tuishie mahali pale. Na kama kuna swali lingine la mwisho basi let's pray. Baba, tunakushukuru, umekuwa Mungu mwaminifu. Tulianza pamoja nawe, tukaendelea pamoja nawe, na kwa umbali ambao umetupeleka tunakushukuru kwa sababu ya neema ambayo umetujalia ili kwamba tuweze kulielezea neno hili. Tunajua kwamba kwako tunalo hakikisho la imani kwa sababu ya si kwa sababu yetu sisi ya uhiari wetu, bali kwa sababu aliyetuita ni mkuu sana. Katujalie wote ambao tumeliamini jina la Yesu Kristo na kuhesabiwa haki tuweze kudumu katika neema hiyo na hakikisho hilo. Asiwepo hata yeyote katikati yetu ambaye bado hajaionja neema ya wokovu, bali yeyote aliyo katikati yetu apate kujua kwamba hakika tunalo hakikisho hilo na tupate kuyafanya na kuyatenda mapenzi yaliyo mema na ya ukamilifu. Katujalie katika vipindi vinavyoendelea ili kwamba sote tupate kusoma tukijua kwamba tunaishindania imani iliyo kamili ya Yesu Kristo ambaye kwake tumeomba na kwake tunaamini. Amen.